Unapoomba, ndio maana kuomba unatakiwa upate ujasiri unapokwenda kuomba kwa Mungu. Kwa sababu gani? Maombi ndani yake kumbe yameambatana na tukio la kumpa Mungu nini? Utukufu. Unapoanza kuomba kwa jina la Yesu, mbingu zinafurahia, kwa sababu unapoomba zinafurahia, kwa sababu utakapopata yale majibu, yale majibu yatampa heshima, yatampa adabu, yatampa saluti Mungu kupitia Yesu uliyemuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nisikilize, hizi zama ni za hatari sana. Kuna wengine wanatamani hata waombwe kwa majina yao. Sikia nikwambie kitu. Kuomba nje ya kuomba kwa jina la Yesu ni utapeli uliopitukia. Na ukiona umeomba kinyume na jina la Yesu ukapata jibu, hilo jibu ulilolipata ni la mzimu. Hilo jibu ulilolipata sio la Mungu. Maana mtu mwingine anaweza akasema sasa nimejibiwa. Ni kweli unaweza ukajibiwa, lakini kumbuka hata mizimu inaweza ikajibu. Na kumbuka nyakati zile za Musa Biblia yangu inaniambia Musa alipokwenda kule akashika yule nyoka wake, ile fimbo yake ikageuka kuwa nini? Nyoka. Maandiko yanasema na wale wachawi na wao wakafanya fimbo zao kuwa nini? Nyoka. Na wao walifanya muujiza. Kwa hiyo sio kila muujiza ni muujiza wa Mungu. Kuna miujiza mingine ni miujiza ya kichawi. Ipo. Sasa moja kati ya njia pekee tuliyopewa ili tumpe Mungu utukufu, tupate majibu sahihi ya kumpa Mungu utukufu, ni kuomba kupitia jina la Yesu, kwa sababu hilo jina la Yesu ndio lililowekwa kuwekwa mamlaka, na hilo jina la Yesu ndilo jina ambalo ni takatifu. Sikia, Yesu, kwa nini Yesu? Ni kwa sababu Yesu yeye kuanzia kuzaliwa kwake, kuishi kwake, mpaka kuondoka kwake hana tuhuma ya dhambi alionayo. Kwa sababu kuzaliwa kwake hakuzaliwa katika hali ya kawaida. Amezaliwa kama ambao DNA, kama ungempima DNA isingesoma DNA, kwa sababu yeye kijusi chake hakuna biolojia, hakuna mbegu ya mwanamume wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu yeye amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la nani? La Mariamu. Sasa anakuja kama hivyo kwa tumbo la Mariamu, anakuja kuishi, anaishi maisha matakatifu Yesu. Anaondoka katika miaka 33 alionayo, anaondoka hajamtukana mtu, hajampiga mtu, hajaiba mboga. Sikia, tabia zile za utoto za wewe kuiba mboga, Yesu hakuwa nazo. Zile tabia zile hakuwa nazo Yesu. Sasa anakuja Yesu mpaka anaondoka hapa duniani akiwa ni mtakatifu, anagongelewa msalabani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi, ndipo Bwana akamkirimia jina lipitalo kila nini. Kumbuka, sikia, kipindi kile Yesu akiwa yuko katika mwili, hakuna watu waliokuwa wanaomba kwa jina lake. Hii lazima ukumbuke. Jina la Yesu limekuja kuomba baada ya Yesu kufa msalabani. Sijui kama unanielewa. Yesu baada ya kufa msalabani, Biblia inasema baada ya kufufuka, ndio kitabu cha Wafilipi inasema Bwana akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sasa hilo jina ni jina la gharama. Hilo jina ni jina ambalo limekuja duniani ili kila anayeomba, unapoomba yeye Yesu anatukuzwa. Unapoomba kwa jina hilo, yeye Yesu anatukuzwa na Bwana anajisikia raha, Mungu anajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu umeomba kwenye password ambayo yeye aliiweka duniani ili kila mwanadamu anayeomba aombe kupitia hiyo password. Hiyo ina maana kwamba unapoomba kupitia password nyingine, tayari hujampa Mungu utukufu, unaanza kushindana na utukufu wa nani? Wa Mungu. Ndio maana amesema kwenye Isaya ile 42 mstari wa 8, utukufu wangu sintagawana na sanamu, utukufu wake hatogawana na. Unapoomba kwa majina mengine, hiyo ina maana kwamba unataka sasa utukufu wa Bwana uondoe kwake, na hiyo tayari ni ibada ya sanamu, tayari huo ni uchawi. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kuomba kwa jina moja tu. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume anasema lipo jina moja litupasalo kuomba ambalo ni jina nani? La Yesu Kristo. Hilo ndilo linalopaswa peke yake. Hatuna jina lingine ambalo tunapaswa kuliomba, kwa sababu hilo jina ndio limeambatana na utukufu. Nataka nikwambie, wewe unashindwaje kuomba ikiwa Yesu ukimuomba kwa hilo jina, kumbe lile jina yeye mwana anapewa utukufu, Baba anapewa utukufu kupitia nani?
Kupitia mwana. Tafsiri yake ni kwamba na wao wanasikia raha. Sasa mbona bado unaumwa? Mbona bado una mashida fulani uko nayo? Sikia, unashindwaje kupeleka hoja? Kumbe hii hoja ukipeleka, Mungu kule anajisikia vizuri. Sikia, utukufu ni heshima. Maandiko anasema unapoomba, Baba anapewa heshima kupitia nani? Mwana. Baba anapewa adabu kupitia nani? Baba anasalutiwa kupitia mwana. Kwa hiyo unapoomba chochote kwa jina la Yesu, kule Mungu anajisikia raha, kwa sababu ni tendo la kumheshimu, ni tendo la kumtukuza, ni tendo la kumuinua. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kwa ujasiri. Biblia yangu inaniambia twende kwa ujasiri katika kiti cha rehema. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kwenye kiti cha Bwana tukiwa na ujasiri, kwa sababu huko ndiko kwenye majibu, huko ndiko kwenye majibu. Unapopewa jina la Yesu, ukaenda kuliomba jina la Yesu, nataka nikwambie hilo jina lina majibu tosha. Kwa nini? Kwa sababu hilo jina limeambatana na utukufu.